Kazi nyingine pia kupitia Clouds Digital, but this time niko na Stone Boy HANSTONE. Inakuwaje mzee wangu?
Kama kawaida.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Mara ya mwisho tulikutana chimbo fulani hivi maeneo ya mikoti ya Mbezi Beach kule, ukanipigia mawe. Kama kawaida.
Nakumbuka sasa.
Poa, lakini hongera kwa kazi nzuri ambazo unaendelea kufanya.
Mimi niko poa brother. Asante sana brother yangu, nashukuru sana.
Nice. Hongera sana. Last time tumekutana kule ukawa unaniambia Danzo, yani mwanangu mimi nakuhakikishia nikianza kupiga mawe ni mawe juu ya mawe, ni mawe juu ya mawe. Naona strategy imebadilika kidogo. Ngoma ambazo nilikuwa nasikiliza zilikuwa ngoma fulani za Kiingereza kingi, sasa hivi umeamua kwanza kuja na nyumbani sana. Why?
Hizo nyimbo za zamani naweza kusema hizo za nyumbani nilizokuwa naimba ni nyimbo zangu za zamani ambazo kipindi hiyo naweza kufanya sana hizo nyimbo. Ila sasa hivi naweza kusema hata mindset yangu imebadilika kuhusiana na hizo nyimbo. Kwa hiyo hata nizo kusikilizisha unaona asilimia nyingi ni za Kiingereza. Yeah, kwa hiyo hata zifuatazo pia zitakuwa nyingi za Kiingereza. Hizo nilizotoka kutoa za Kiswahili ni za muda mrefu kidogo. Kwa hiyo nimezi update kwenye beat tu mpya kwa sababu muziki umebadilika. Ndio tupo nazo kama za wakati huu, kwa sababu najitahidi sana kuimba nyimbo, natengeneza kitu ambacho sio mtu anaweza kusikiza leo kesho akakichoka. Hata kikiwa kina miaka mitatu, minne mbele, mitano, natamani kuwa natengeneza sana muziki wa namna hiyo. Yeah, that's why hata nikiwa sitoi nyimbo bado kuna mashabiki wanakaa kusubiria nyimbo pia. Yeah.
HANSTONE, sasa sijui tuongelee wapi kwa sababu wewe mwanangu nao una story mjini hapa ni nyingi. Hebu sasa sijui sema tuanzie wapi. Tuanzie kwenye kazi by the way. So kazi zinaendaje na mpangilio wa mwaka 2024 uko vipi?
Kazi huu mwaka bado sijatoa nyimbo mpya. Ndio na mpango nasubiria hii Ramadhani ikiisha ndio nitatoa nyimbo zangu mpya hizo nilizopanga kutoa ambazo ni EP na collab zingine na nyimbo zingine tu ambazo nimefanya za kitofauti. Yeah, huu mwaka 2024 nimepanga kuutumikia sana kwenye kazi mpaka mwisho, mpaka hata isipokuwa 2024 na miaka mingine yote nimededicate hivyo kwenye maisha yangu. Yeah. Yeah.
Na before pia nilikuwa nakuona ukiachia project moja, unasikilizia, unakaa wiki tatu, unaachia tena project nyingine unasikilizia, hauzipi promotion kama ambavyo umeanza kufanya sasa hivi. Nini kilikuwa kinafanya sometimes unaachia tu ngoma ile kwa kujiachia, naachia hivi afu napoa?
Mimi nasema ni support tunazozipata tu kwa mashabiki zetu au kwa watu wetu. Watu wetu, sorry kidogo, no? Watu wetu wa karibu, labda tuseme mimi since nafanya muziki since day one najisupport sana mwenyewe asilimia nyingi. Hata ukiwa nimeshoot video ni kwa uwezo wangu, sina mtu amekusanya hela yake ananiambia mdogo wangu shoot au nani fanya hivi au piga picha au nini, mimi mwenyewe. Kwa hata inapokuwa slow like that ni kwa sababu ya support. Yeah, ni juhudi zangu mwenyewe, ila kupata support ya kutosha na uwezo wa kufanya vingine vikubwa tu. Sure. Yeah.
Hongera sana. Project nyingi umefanya na S2kizzy.
Hapana. Nimefanya na watu wengi tu tofauti tofauti. Sitokii sina nyimbo naye hata moja.
Haiwezekani.
Na nyimbo naye moja tu.
Kweli?
Yeah, au mbili au tatu au nne au tano.
Kweli? Ukaribu wote huyo.
Yeah, yani haziwezi kufika hata 10 na hakika huo. Sababu ukaribu unaweza kuwa na ukaribu wa urafiki sana. Au mambo mengine tu. Lakini kazi nayo pale sio sana pia kwa sababu yeye pia ni mtu wa watu, anakuwa na watu wengi aina nyingi tofauti. Kwa hiyo sisi tunapata muda tukipata kufanya kazi tunafanya, lakini sio kwamba tuna nyimbo naye nyingi sana. Nyimbo nyingi mimi naye producer naweza kusema hamna, kila producer ana nyimbo naye kwa kulingana na muda tunaopata kufanya kazi. Yeah, lakini nyimbo nyingi zipo. Yeah.
Na kurudisha nyuma kidogo. HANSTONE. Nyuma zilikuja stories za kwamba Mama Dangote amefurahishwa sana na talent yako, amependa sana ngoma zako, kwa hiyo akakusogezea karibu na mtoto wake Diamond Platnumz, ukawa umesainiwa WCB. Zikaja stories za kwamba before Zuchu ilikuwa wewe, lakini kuna vitu havikwenda sawa. Umejitahidi sana kukwepana na hizi story, lakini zinazidi kuja. Hebu tutumie leo mic ya Clouds kutuwekea sawa, mambo yalikuwaje?
Mimi nitajibu kwa upande wangu kwa sababu upande wao pia sijawahi kukutana na interview au kuona mtu akiongea kama the way wana feel mimi niongee. So tunaweka energy sawa. Sio kuongea sana au waongee sana. Yote atakayeweza kuongea ongee. Ila mimi ni mfanya muziki na ni mfanya biashara. Kwa hiyo unapokaa sehemu na mtu itabidi tufanye vyote viwili. Muziki ifanyike na biashara ifanyike. Sio tufanye muziki tu au tufanye mambo mengine yasiyokuwa ya kibiashara. So naweza nikawepo niko pale ile sehemu hata itakiwa ndo niintroduce mimi au nani. Lakini kuna tu baadhi ya vitu vimepelekea tu isiwe hivyo. Sio kwa sababu fulani nimewahi kutambulishwa au sio uvumilivu. No, uvumilivu tunavumilia kila siku maisha yetu, tunavumilia vingi tu, si ndio? Yeah, kwa hiyo sidhani issue ni uvumilivu ama sijui nini na nini. Mimi nachoweza kusema ni Riziki tu Mwenyezi Mungu akupanga hivi. Kwa sababu mtu unaweza kupanga hivi tu yenyewe kikaenda hivi. Si ndio? Hapa wewe tunaongea hapa, baadaye nitaenda sehemu fulani, kumbe hata unaweza usifike hiyo, baadaye ukashuka tu hapo chini ukapoteza maisha. Kwa hiyo tunatambua kila kitu ni riziki na mipango ya Mwenyezi Mungu pia. Yeah.
So pale umekaa kwa muda gani kipindi ambacho ukiwa kwenye process au umesainiwa?
Vyote vimefanyika hivyo. Signing na so process sijui ndio unamaanisha nini, lakini
Sign pia. Yaani process kwamba bana wewe upo bench ile msanii wetu, ila mkataba hujapewa, ila ni wa kwetu. Alafu kuna zile tu umesign mkataba sasa tunachosubiria ni utendaji.
vyote vilikuwepo hivyo, lakini sana sana kilichokiona mimi pale ni usainiji na bila tu mambo mengine kuendelea. Sikandii, siongei kwamba nina hasira na jealous. No, ila tu mimi mfanyakazi muziki, si ndio? Hivi kivyangu vyangu tu nimeweza kutoa nyimbo hizi mbili tatu, si ndio? So sehemu kama ile kuna ushirikiano unakosa kuonesha kwamba tunatakiwa tufanye kitu kiwe kikubwa na kiwe kitu. Mwenzako anaweza kupeleka kitu kikubwa kasi kifanyike kisiwe kikubwa. Yeah. Like that.
Wakati haya yanatokea HANSTONE kulikuwa kuna mengi. Kwa hiyo inabidi tujitahidi kuya clear machache hata kwa udogo. Wapo walioanza kudai kwamba unajua wewe ulikuwa unatumika sana kuandika ngoma za watu kule bwana, au ngoma sometimes ukileta mkali boss anasema itupite nayo, ndio sababu ukaamua kutemana nao ili ufanye biashara zako nyingine. Hizi zimekaa vipi?
Hiyo nikizungumzia kindani zaidi. Ubongo wa binadamu una vitu vingi, si ndio? Kwa hiyo hata kama nimetokea nimeandika nyimbo, nimefanya, mimi sijachukulia ni sehemu ambayo kuna kitu pangu kimepunguka au kimefanyaje. Mimi history nimefanya kama ambavyo nimefanya nyimbo zangu zingine hazijatoka, zilizokufa zipo miaka hiyo. Kwa hiyo naisigi hata nao nimekutana nao na wanasema si nyimbo wachukue. Mimi sikuwa na hiana hilo swala, hata uchukue hata ufanye nini. Tena mimi mwenyewe nikarekodi nyimbo.
So ni kweli kuna baadhi ya nyimbo zako zilitolewa na
Mimi mwenyewe nikarekodi nyimbo. Sijui ni talanta tu, naweza nikarekodi nyimbo not serious lakini ikawa serious. Sasa mtu mwingine anapokutana nao, huyu karekodi rekodi tu nyimbo kali, anaweza akaichukulia hivyo, si ndio? Kwa hiyo binadamu tunatofautiana. Kwa hiyo mimi sizingatii kwamba eti mtu kuchukua nyimbo au kumpa nyimbo ndio kakuzuia hiki au nini. Hamna. Mimi nafanya tu muziki ndio maisha yangu. Yeah, sure.
ukaribu wako na Stukizo unaniambia hauna kazi ama ni kazi nyingi zilikuwa chini ya malipo ya WCB so ilibidi uziache?
Hapana. Malipo gani? Hamna. Sio hivyo tu, mimi mwenyewe tu time yangu na yeye kukutana na kufanya kazi. Muda mwingi anaweza kaa kwa sehemu zake za kazi, mimi naweza nikaa pia sehemu nyingi za kazi. Kwa hiyo maana tukutokea kufanya kazi nyingi, lakini ni watu ambao tunaweza kukutana hivyo. Mambo mengine tu ya
So of course kilichokufanya uache uondoke pale ni kwamba mambo yalikuwa hayaendi in terms of utendaji.
hiyo pia nayo inaweza kuwa sababu, lakini tusiongee sana vitu vya huko, ila tu nashukuru Mungu kazi zangu hata sasa hivi zinaweza kufanyika hivi kama kidogo kidogo, lakini naweza kufanya kuliko ambavyo before hata ya kuwepo sehemu hiyo nilikuwa na uwezo wa kufanya vitu vyangu viwili vitatu vikaenda. Afu nakupa sehemu kama hiyo tena ndio hiyo block kwa vitu visiende, sio sawa. Takiwa vitu viende zaidi kama tunaamini ni sehemu nzuri au kama tunaamini sehemu inaweza kumfanya mtu akafika. Sio sehemu ya kufanya mtu ukarudi tena nyuma, ukapotea, ukawa wewe si kitu, ukadharaulika. Hizo kitu kinauma kwa msanii sana. So ukienda ukitaka kuchukulia kitu hivyo, mtu naye ana malengo yake, ana mipango yake. Wewe unaweza kuwa unawaza hivi, kampuni inawaza hivi. So mwisho wa siku kila mtu asimame kwenye msimamo wake, wewe unataka ije iweje hivyo, na wao wasimame kwenye msimamo yao. Kama mimi msimamo yangu kazi ndio niko mpaka leo, I stick to the plan, kazi ni hivyo na hivyo mpaka kitaeleweka itakapokuwa. Yeah, sure.
So baada ya pale sasa hivi nani anasimamia kazi zako specific?
Mimi tangu since day one I do solo, yeah. Sijawahi kufanya kazi na mtu akaweza kuniinvestia chochote tunachokiona kwenye muziki wangu. Kama yupo ajitokeze hapa. Hamna, siongei kwa ubaya, lakini watu wanaruhusiwa kuja kufanya kazi kimoja mmoja, yani sio kwamba mambo ni mengi tu kushirikiana, si watu wangapi, hiyo mimi si inakuwa na ishai kushirikishana hivyo nikaipata kuona madhara yake. So siongei kwa ubaya, ila tu kama kuna mtu anaweza akatokea tu afanya kazi wanaponielewa na anapoweza yeye, sawa. Ila sio kwa the style yani.
Tuliona tumekutana na DM zako kwa Harmonize bwana, Makonde aka show love pale. Watu walivyoona Makonde ana share, wengine waliipokea kwamba Harmonize anataka kukusign ama wewe umewiwa ama umeshawishika kusainiwa under Konde Gang. Ilikuwa vipi ile?
Hey, kama nilivyosema mimi kila siku ya maisha yangu nakuwepo tu studio.
Ile kitu nakumbuka taarifa yake nilipata mimi nikiwa studio. Japokuwa Harmonize ni brother yangu sana ambaye tunakaa, tunakutana, tunaongea, tunapiga story from nowhere, sio lazima iwe muziki au vitu vingine, sio lazima turekodi. Tukakaa tukapiga story, tukaongelea mambo mengine tu. Sehemu tofauti tofauti, hata na kwake tofauti na studio. Yaani sehemu tofauti tofauti tukakutana na vitu vingine vikaendelea clubs. Hivyo. Kwa hiyo hata ilivyotokea kuipost ile post, mimi kwangu mimi nimechukulia as a family kwamba huyu ni brother yangu anatambua kitu kutoka kwangu. Kwa hiyo ndio maana akaamua kuweka vile kwa watu wengine na kuomba kama ushauri kwamba vipi tumuingize ama tufanye, sio kwamba aliongea kwamba direct nimemsaini au nini. Aliuliza kwa sababu tushakaa sana na kuongea vitu vingine tu vingi ambavyo siwezi kuviweka hapa wazi. Kwa hiyo hata baada ya kupost ile post mimi sikuwepo active, nikaambiwa na mwenzangu pembeni yangu, oya angalia fulani amekuposti. Alafu nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimetoka kumcheck kama nataka nionane naye kuna kazi tufanye. Kwa hiyo nahisi yeye pia ilikuwaje sijui upande wake maybe akamniweka pia vile, nikakuta vile mimi nika comment nikashukuru. Na pia tukaenda tukafanikiwa kuonana tukachill hivyo, lakini sio kwamba ati watu kama wanapoichukulia like kama ni label nipo chini ya mtu no.
Wengine wanapokea kwamba labda una matamanio ya kuwa under Konde Gang.
Ninaweza kusema tu family ni ndugu zangu tu. Kila yani mimi nakutana na msanii hata isiyokuwa kwenye hiyo label tu peke yake, yote unamjua msanii yoyote. Hata anaweza kusema na beef naye au na kelele naye, mimi nakutana naye na tunaongea. Hata mtu anaweza kusema huyu alikuwa ndo nafasi yako amekuwa wewe, mimi sijali. Nakutana naye tunaongea, sababu naamini sio hivyo, sio haiko hivyo. Yeah.
Nzuri sana. Una majuto yoyote katika maamuzi ambayo umewahi kuyafanya hapo nyuma?
Kikubwa sina majuto, naweza kusema tu ndio nimeamua kufanya. Kwa hiyo ndio mimi nimeamua kufanya. Sio majuto. Kwa sababu nimestick kwenye plan yangu ni kufanya, basi ndio nimefanya na nafanya, sina nachojutia. Na kujuta kwenye maisha sizingatii sana, kwa sababu hata ukijuta ndio ishapita bro. Yani iko hivyo hivyo, yani ukipanga hivi au wewe unapanga hivi, anayepanga ni Mwenyezi Mungu na anapangua yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilipanga changu na kimeweza kupangika hivyo, na napanga naendelea hivyo naendelea na sawa sawa.
Nimeambiwa kina next project ni EP ya ngoma ngapi?
Yeah, sio nyingi sana. EP ukitia nyimbo nyingi inaweza ikakuletea madhara tofauti, kwa sababu tunajitahidi kutengeneza nyimbo za tofauti tofauti. Unaweza ukawa unawaza hivi, watu wakasikiliza baadhi, wakasikia, kwa sababu nyimbo yenyewe sisi ni Watanzania, asili yetu ni Kiswahili. Kwa baadhi sana, sio wengi wamebahatika kuwa wanatambua lugha tofauti tofauti. Kwa hiyo katika EP yangu nimejitahidi kuweka lugha tofauti tofauti ambayo itatusaidia kuongezeka kwa wasanii wa kutoka Tanzania kutambulisha kimataifa hapo Mungu atapojalia. Kwa hiyo EP yangu ambayo nimeandaa nyimbo zisizopungua tu 5 ya aina tofauti tofauti za muziki zipo humo ndani. Yeah, and I guess hamna mtu ataskip nyimbo hata moja.
Amen. Na zote ni lugha ya Kiingereza.
Yeah, no, not only English, nyingine ina Igbo,
Eh?
Francais, yani different language, kwa sababu tu muziki hauna fumbo. Muziki ni uko wazi, unaweza ukafanya leo kitu hapa. Sisi kwani tunawasikiliza nyimbo zao walikutumia kwenye simu kwamba mimi Chike, hebu sikiza nyimbo yangu hii. Hapana, ni tu muziki unasafiri wenyewe, unakuta mdownload huu fulani, una download huu, unaishi unasikiza. Kwa hiyo mimi natamani sana kuona inakuwa hivyo. Sio tu kila siku tunaishia tu kuwa tunajilimit wasanii, tunaimba tu nyimbo ambazo zinaiti hapa, tunajidanganya tuna muziki, tunajidanganya na wasanii wakubwa, tunajidanganya ni vipi. Hapana, kuna wasanii wanatoka huko wanafika hadi huko. Kuona sisi tujitahidi tutoke huko tufike huko. Kuna siku moja tusiishie tu kwenda eti sio kwa ubaya, sio wasemi wasanii wenzangu ndivyo, kwa sababu hata mimi nishafanya na nafanya. Like every day unawaza ukafanya show mkoani, sometime ndio ukajaze uwanja, sometime unatakiwa uwe una uwezo wa kufikiria hata ukatoke nje ya nchi yenu na ukajaze uwanja. Hiyo ndio dream ambayo natamani kuona kwa wasanii wengine na hata kwangu mimi pia. Yeah, kwa ndio maana hata naamua kutoa hiyo EP ya Kiingereza nikiamini kama hizi za Kiswahili zinatoka na watu wanasikiliza, hawa wanaotusupport wanaweza kutusupport hizi za Kiingereza na lugha nyingine na sound nyingine zikafika tunapotaka kufika.
Nice.
Sure.
Na kuna collab nini? Maana ukisema umeimba na Kifaransa kuna watu wataanza Kifaransa kaka kinapanda.
Hamna, ndio maana nikasema muziki yani kuna music language. Unaweza ukatumia hicho Kifaransa kwa kitu kinachoeleweka kabisa, hata Mtanzania anaweza akatamani kuelewa. Sio mimi peke yangu naweza kutumia hicho kilugha. Wasanii wengi Tanzania wanatumia na tunapenda hivyo vipande vyao. Eha. Sio kama nikisema ni Ufaransa au nikisema ni Kinigeria basi nina msanii kutoka Ufaransa nimeimba naye Kinigeria basi nina msanii kutoka Ufaransa. Ila tofauti tofauti ambayo ni nyimbo muhimu, ni mandhari ya nyimbo ambayo inaweza kuwakilisha tofauti lolote tofauti kwa unajua zile. Ndio nachokimaanishia mimi.
Aha.
Nzuri. Umesema unafanya sana vikao na Harmonize. Harmonize ndo alikwambia ni mwanangu tupige Kiingereza, Kiswahili tunachelewa.
Mimi sio hivyo tu. Mimi mwenzako since nyimbo ya kwanza ile inaanza kutengeneza nyimbo kwa kujielewa, yani ile nimeshamalizana na hiyo kote, achana na kuvuma kote kule. Sasa unaporudi chini ili utengeneze muziki yako. Mimi niliamua kutengeneza muziki hiyo. Mingine ilikuwepo kwa sababu ndo na talent tu ni kutengeneza muziki hiyo ninatengeneza. Lakini niliporudi chini nikasema hii nafasi tunayo, hii tuipate nafasi tunayohitaji kuipata. Sio tu wasanii. Mimi naweza kutoa nyimbo kila siku brother, zikaiti, zikafanya nini, zikasikilizwa, lakini sio sababu yangu, sio nia yangu eti mimi niwe tu msanii, like msanii naweza no. Kuna malengo natamani kuyafikia. Kuna support natamani kuzipata kutoka kwa watu wetu hapa na nje ya kwetu hapa. Kwa hiyo maana that's why nikiwa nakuwa kimya hivi basi najaribu kuandaa na kufikiria inafikiaje hicho nachotaka kukifanya.
Nice.
Yeah.
Nice. Nzuri sana. So EP inaachiwa lini?
Mwishoni mwa mwezi tu, Ramadhani ikishaisha au mwezi huu tutarajie chochote, au yani mwanzoni mwa mwezi unaofuatia au mwishoni mwa mwezi. Siwezi kusema mwanzoni, lakini soon hapa katikati tu. Yes.
Bana, swali langu la mwisho kabisa HANSTONE, mimi nashukuru kwanza kwa muda wako. Kwa hiyo mkataba baada ya wewe kuterminate mkataba haujadaiwa hela, maana naambiwa ukisign mikataba hii maana yake unakubaliana na masuala ya kutoa mapene unavyoondoka.
Pesa inapotoka ndio inaporudi. Kwa hiyo ingetoka pesa basi ingerudi kikazi. Kwa mfano ingeonekana nimeshoot video hata moja under fulani hiyo, au ingeonekana na gari la fulani imetokea upande fulani nikiwa sehemu fulani, au ingewezekana unaniona nafanya nasafiri nao natoka naenda kufanya vitu kama hivyo. Ndio gharama ambazo kama ukiwa mtu unasimamiwa na watu, ndio vitu ambavyo siku unaondoka vinahitajika virudi. So mimi kwa upande wangu haikuwa na hiyo kitu, sikuwa na video, sikuwa na audio iliyokamilika pale kwao, zaidi audio zote nimerekodi studio zangu nazozijua mimi. Sikuwa na hivyo, yani mazingira ya kikuwa na kampuni. Yeah, kwa hiyo nipogo yani kama sikuwa na kampuni like unaweza kusema ipo hiyo.
Bana, tuongee na Watanzania, wana East Africa na wana Afrika na duniani kwa ujumla wao. Chochote unatamani kushare na sisi?
Nachotamani kuambia ni kwamba tu whatever people wanaongea nini au watu wanafanya nini, wewe hakikisha pia unafanya nini ili kufikia kwenye unachotaka kukifanya. Whatever you doing, whatever you chasing, whatever you working for, don't stop until you proud. Hiyo ndo nimeweka kwenye maisha yangu. Siwezi kustop bro.
Basi unasikia kimombo lakini whatever what? Whatever you doing, wow, unapiga kama come on, come on, wow, ujue. Stone boy, mimi nashukuru sana kwa muda wako.